Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Nishukuru tena waandaaji wa shughuli hii kwa kunialika kuja kufanya ufunguzi rasmi wa kongamano hili. Ingawa nitaondoka sitakuwepo, lakini yale mtakayoyazungumza tayari Mwalimu Ruth alishayasema na mimi nimeyapokea. Nitasubiri maamuzi yenu, resolution zenu, maazimio yenu, ili tuone tunayafanyiaje kazi ndani ya serikali. Na hapa nizungumze nanyi ndugu zangu. Tumesema mwaka huu ni wa uchaguzi, tumeambizana tujitokeze kwa wingi, lakini tuna kawaida, mwanamke ndio wa kwanza kumponda mwanamke mwenzie. Ukimwona kachukua fomu, hata naye haya tuone atafika wapi. Haya tuyaache. Ukimwona mwanamke mwenzio kachukua fomu, msaidie. Tuliofika hapa tulisaidiwa. Mimi nasema kila siku, wakati naingia mwaka 2000 sikuwa najua hili wala lile ndani ya siasa. Sikuwa najua. Nilikuwa na ma-NGO, kuna kina Mary Rusimbi na kina Mama Mongela na kina Mama Mkapa na kina Mama nani huko. Niko tu huko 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 huko. Mpaka 2000 nilipoamua sijui chochote. Sijui. Lakini nikapata watu wakanisaidia, wanawake na wanaume, lakini wanawake ndio sana. Nilipowaeleza lengo langu akasema, unatufaa, twende. Nikafundishwa, nikapelekwa siku ya kuomba fomu, sijui kuchukua fomu, nikafundishwa kujaza fomu, kuirudisha, mambo mambo. Siku ya kuomba kura nilisimama tu, mimi naitwa Samia Suluhu na nagombea sijui nini, nimenyamaza. Huku mezani huko naambiwa sema CCM oye, CCM oye. Nimenyamaza, naambiwa sema naomba kura, naomba kura zenu. Kisha na kwamba nasikia sauti sema kidumu chama cha, kidumu Chama cha Mapinduzi. Lakini ajabu nikatokea wa kwanza, kwa sababu nilishikwa mkono. Ningekwenda mwenyewe na wanawake wangeniguna nisingekuwa, lakini walinipokea. Kwa hiyo tuombane sana viongozi tuliokuweko hapa. Huko tunakokwenda, wanawake wakijitokeza, wakijaza fomu, tuwashike mikono. Kwa wale wenye sifa, wale wenye sifa na tunaohisi hawa wakiingia watakwenda kufanya lamana, tuwashike mkono. Tuwashike mkono. Wale ambao hawana sifa lakini wanataka kuingia, tuwaache waingie wajaribu bahati yao. Lakini wale wazuri ambao tunahisi watatusaidia kusogeza mbele au kusogeza idadi ya wanawake mbele, basi tuwashike mkono. Ndugu zangu, tunao uwezo mkubwa wa kuleta mabadiliko tunayoyataka, lakini tukihakikisha kuwa haki zetu tunazitetea, zinapatikana na hatimaye tunazilinda. Lakini hatuwezi kuyapata hayo bila mshikamano wa wanawake. Tushikamane, tuache mifarakano. Kama mnakosana, ambizaneni yaishe. Amekukosa mwite, mwambie umenikosea, 1 2 3 yaishe. Mmenyang'anyana, mwite, mwambie basi nakuachia wewe, mimi natizama kwingine. Kama bado unapataka, mwambie niachie hazina yangu, tizama kwingine, yaishe. Msiwekeane mifundo mpaka kwenye kazi zetu hizi za kiserikali, mifundo mifundo, mambo haiendi. Wanawake jeshi kubwa bwana, tukishikana makubwa yatafanyika, tukiekeana mifundo hakuna kitakachofanyika. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, sasa nitamke kwa kongamano la kuadhimisha na kusherehekea Siku ya Wanawake Duniani na miaka 25 baada ya mkutano wa Beijing, sasa limefunguliwa rasmi.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.